Mshambuliaji nyota wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya Paris Saint-Germain Ousmane Dembele aliumia katika mchezo wa Ufaransa dhidi ya Ukraine na itamweka nje ya uwanja takriban wiki 6 ambayo itamwezesha kukosa mchezo wa kwanza wa UEFA Champions League ambao atacheza na Atalanta na mchezo mkubwa kabisa katika Ligue 1 ambao atacheza na Olympique Marseille. Na ikumbukwe kuwa katika kikosi hicho hicho cha Paris Saint-Germain Desire Doue na yeye atakuwa mmoja wa wachezaji ambao atacheza mchezo wao wa kwanza Paris Saint-Germain watakapocheza na Atalanta katika michuano hiyo ya UEFA kutokana na majeruhi ambayo na yeye amekuja kuyapata. Na ifahamike kuwa wachezaji hawa wote wawili Desire Doue wote wanawania tuzo mbalimbali duniani, kwa sababu tunakuja kuona mtu kama Desire Doue anawania tuzo ya mchezaji bora chipukizi duniani maarufu kama Kopa Trophy, ambaye anashindana na wachezaji wengine akina Lewis Skelly wa Arsenal, Lamine Yamal wa FC Barcelona na wachezaji kadhalika. Na upande wa Ousmane Dembele ni mchezaji ambaye anapewa chapuo kuwini tuzo ya Ballon d'Or kwa msimu huu kutokana na kitu bora sana ambacho amekifanya akiwa na Paris Saint-Germain, akiwawezesha kuchukua makombe yote ambayo wameshiriki msimu uliopita kasoro tu kombe la dunia la vilabu ambao walikuja kufungwa na Chelsea kule Marekani. Kwa hiyo ni habari mbaya sana kwa upande wa Paris Saint-Germain. Je, wataweza kutetea makombe yao ambayo waliweza kuyachukua msimu uliopita?